Karibu tena kwenye Sultan Mitimingi TV. Mimi naitwa K Promise Mr 0307. Nikukaribishe tena siku nyingine kwa ajili ya kutizama kitu kingine tena kutoka hapa hapa Sultan Mitimingi TV. Na siku ya leo nakuletea issue nzima kuhusiana na Magix Enga pamoja na Whozu. Magix Enga ni msanii lakini pia ni producer mkubwa nchini Kenya ambaye amefanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa wengi. Karibia wasanii wakubwa wengi wanafanya kazi kwake. Lakini tunakumbuka kwamba kulikuwepo na issue moja ambayo Magix Enga alimwambia Harmonize afute nyimbo yake ya Uno. Harmonize akagoma. Kwa sababu gani? Akaona ni kitu cha kawaida sana, na inavyosemekana kwamba alisample beat na ikawa kweli. Baada ya muda Magix Enga akafuta ile nyimbo ya Harmonize Uno na video vyote akafuta. Alafu kilichotokea nini? Baada ya muda kadhaa tukaambiwa kwamba Harmonize alimblock mshikaji, lakini pia ikawa imeenda mpaka kwenye medias mbalimbali. Harmonize ikamfikia kama ilivyomfikia, akafutiwa nyimbo yake. Sasa issue inakuja hapa ambapo utamu unaongezeka zaidi. Mshikaji kila biti sasa hivi inaonekana ni ya kwake, watu wana sample. Alafu wabongo sasa ndo wanaonekana ndo wana sample biti za Magix Enga. Hii hapa sasa ambao unapita nayo leo, Magix Enga ni mshikaji wa Whozu inavyosemekana, sawa? Kwa sababu gani? Whozu akienda Kenya lazima afikie kwa Magix Enga studio kwake, wafanye kazi, wapige hivi hivi na hivi. Lakini sasa Whozu akaona ni bora apite na biti ya mshikaji. Ina maana alicholopoa biti kwa mshikaji akaiba, alafu akaja kusample. Anavyosema sasa Magix Enga. Basi Magix Enga akaandika Instagram na kuposti kwamba nakupa siku mbili Whozu, delete Shida song, don't sample Magix Enga beats. Akamaliza akaweka vidole viwili vimenyanyuka, sawa, vimoji inamaanisha. Sasa huku upande wa pili mshikaji naye akapita Whozu akasemaje? Ah, mwana sasa hivi kila biti anasema yake ka Magix Enga. Whozu akamaliza hivyo. Sasa issue inakuja kwamba je, tusubiri hizo siku mbili zipite Whozu afutiwe nyimbo yake ya Shida Ndogo Ndogo au atafanya nini? Atamfuata Magix Enga kwa ajili ya kuongea naye? Sijajua itakuwaje, lakini Magix Enga ameshamwambia Whozu yasije akamkuta Harmonize. Sasa sijajua kinachoendelea ni nini, lakini pia usishangae kwamba baadaye naweza nikakuletea interview moja kwa moja na Whozu, lakini pia au Magix Enga kutoka 254 Kenya. Hapo namaanisha kwamba usiende mbali na Sultan Mitimingi TV. Mimi naitwa K Promise Mr 0307. Nitakuwa nikikuletea kila updates ambazo zinatokea mitandaoni na sehemu nyingine nyingi. Siku ya leo niseme naishia hapa, lakini usisahau kubonyeza button ya subscribe kisha alama ya kengele, ina maana kwamba utakuwa tayari ni mwanafamilia wetu. Asante sana na karibu tena siku nyingine.